Mwezi wa 7 mwaka 2018, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitembelea kiwanda cha Pepsi mkoani Mbeya na kukuta malalamiko ya wafanyakazi wa kampuni ya E-Service Limited inayofanya kazi na kampuni ya uzalishaji Pepsi mkoani Mbeya kushindwa kuwalipa wafanyakazi hao kipato chao cha siku na kumwagiza mkuu wa mkoa aliyepita Amos Makalla kushughulikia matatizo hayo ambayo leo yamefikia tamati baada ya juhudi za mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kukutana na uongozi wa Pepsi na E-Service Limited na kufikia muafaka wa wafanyakazi zaidi ya 40 kulipwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 12 na kuwaelezea wafanyakazi hao kuwa yeye ametumwa na Mheshimiwa Rais Magufuli pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu kuja kutatua matatizo ya wananchi.
Tumetumwa na Mheshimiwa Rais tuje tusimamie haki kwa raia wake, tuje tusimamie haki za wanyonge wa Tanzania. Kwa tunachokifanya hapa ni kuendelea kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kumwakilisha makamu wa rais, kuendelea kumwakilisha waziri mkuu katika masuala mazima ya kusimamia haki za wanyonge wa taifa letu. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Na kwa mantiki hiyo, wenzetu hawa wa kampuni ya Excelsior walipokaa na kunisikiliza, wakayasahau ya mahakamani, wakasema tukae mezani tuweze kuyamaliza kwa njia ya makubaliano ya kawaida yasiyo ya kimahakama. Na baada ya kuona wamekubali, niliwaita tena wawakilishi wenu. Wawakilishi wenu walikuja hapa, nikawaambia nilichowaambia. Mzee wangu hapa Baragashia pale pale, kabla hata hela nyingine haijalipwa, akasema tena kuna NSSF. Nikasema sasa msinisumbue. Sijui mnaelewa ndugu zanguni? Nikasema sasa nasimamia hiki kitu kikubwa ili angalau kwa wote kiweze kupatikana, kwa sababu kwanza kilikuwa hakipo, na ningelikuwa ni kiongozi fisadi nisingeshughulikia, na ningekuwa ni kiongozi mwenye kiburi nisingeshughulikia, lakini nikasema ni vizuri kuanza kushughulikia kwa sababu ninyi ni Watanzania wenzetu kama sisi. Kwa hiyo baada ya malipo ambayo yatafanywa na wenzetu, tumeandaa mkataba kanakosema kwamba moja, mmeridhia malipo haya, lakini mbili, hamtakuwa tena mnaidai kampuni. Sijui mnaelewa ndugu zangu? Jambo la mwisho ninalotaka pia kusisitiza kwenu, hizi ni ajira tu. Ningeliomba sana baada ya hata hiki kidogo ambacho kinaweza kuwa kimepatikana, tuache tena maneno. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufanya kuwa hai mpaka sasa, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mikono na nguvu zote, ili kama ni kuajiriwa tukaajiriwe mahali pengine, na kama yupo mtu anayetaka tena kwenda kuomba kazi huko Pepsi akaombe tena. Tusianze tena kwenda mtaani na kusema mkuu wa mkoa ameikomoa kampuni. Sijaikomoa kampuni. Kampuni ilikuwa na uwezo wa kusema mkuu wa mkoa, sisi hatulipi chochote, nendeni kwenye mahakama. Sisi tunaelewa mpaka hapo? Na kesi kisha kwa mahakamani, mimi kama mkuu wa mkoa siingilii. Naombeni hilo mlielewe vizuri sana. Kwa hiyo nimeingilia kitu ambacho kilikuwa kimekwisha malizika kwenye mahakama, na wenzenu wachache waliokuja wakasema, baba, tukisema tena twende kwenye mahakama ndiko tulikotoka, kwa hiyo tumeona wewe tena kama ni mkombozi. Lakini naomba kwa namna moja ama nyingine tuwashukuru tena hao wenzetu kwa kukubali, hata kama swala hili lilikuwa ni gumu, lakini wamekubali, angalau hiki kidogo kinaweza kupatikana na kila mmoja karibu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa jina naitwa Tatu Ramadhani Isa. Natoa shukurani zangu kwa makamu wa rais. Alivyokuja katika ziara yake tuliandika mabango. Katika kuandika mabango yetu tunamshukuru Allah kafanya yeye kutusikiliza sisi, tumepata kulipa pesa zetu. Kwa ndo natoa pongezi kwake. Alhamdulillah. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu amrehemu popote pale alipo. Amfanyie wepesi inshallah. Kazi zake afanye vizuri.
Kwa majina naitwa Rehema Marco Mwansile, nilikuwa mfanyakazi wa Excelsior, kampuni ambayo iko chini ya ICBC. Natoa pongezi nyingi kwa makamu wa rais kwa kutushughulikia swala hili, angalau tumelipwa kifuta machozi. Nashukuru pia. Salamu zangu zimwendee Mheshimiwa Rais kwa sababu anatujali sisi watu wanyonge. Nashukuru sana kwa hilo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Julius Nanyampa, nilikuwa mfanyakazi wa Excelsior Limited chini, nilikuwa na mfanyakazi wa Excelsior Chini ya kampuni ya Pepsi. Mimi nilikuwa mtumishi wa pale, namshukuru Mungu tumelipwa salama. Hicho kidogo nilichopata nimeridhika nacho, namshukuru Mungu. Pia namshukuru mkuu wa mkoa, namshukuru makamu wa rais na mkurugenzi wetu pamoja na HR wa SBC Mbeya. Sina lolote la kushukuru zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru wote, pia na nyinyi waandishi wa habari kwa kutusapoti. Asante sana.
Mimi naitwa Eric Lawrence, ni Human Resource Manager kampuni ya SBC Tanzania Limited Mbeya. Leo tulikuwa tumefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa kutokana na wito ambao alikuwa ameutoa kwetu kupitia mzabuni wetu ambaye huwa na supply vibarua ili tuweze kutatua huu mgogoro ambao ulikuwepo kwa muda mrefu nje ya vyombo vya sheria, kwa sababu ilionekanika hawa watu walikuwa hawana madai yoyote ya msingi, na hivyo kwa kutumia busara zake na hekima akaamua tu kusema jamani, hawa watu kwa sababu kweli walifanya na wamekosea, hivyo tusiwaache hivi hivi, basi wajaribu kushikwa mkono. Kwa hiyo tukashauriana na mzabuni, naye akawa amekubaliana na hilo. Basi leo tukaamua tutimize lile ambalo mkuu wa mkoa alikuwa ametuhitaji tulitimize. Kwa hiyo kwa hayo machache, napenda kutoa shukrani kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa hekima na busara aliyoitumia katika kulitatua hili kwa njia ya amani kabisa, ili kumaliza hii migogoro ndani ya mkoa wake anaosimamia kwa sasa.
Mimi naitwa Morris Paulo Itumbili, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Excelsior Services Limited ambayo inatoa huduma katika kiwanda cha Pepsi SBC Tanzania Limited hapa Mbeya. Tulichokifanya leo ni kuwashika mkono wale waliokuwa wafanyakazi wetu baada ya kuwa wamejiondoa kazini kwa kutofuata utaratibu. Walifanya mgomo mnamo mwezi wa 3 tarehe 8, na baada ya hapo walipita hatua nyingi kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, na wakapeleka shauri lao mahakama kwa mwamuzi na msuluhishi CMA hapa Mbeya. Ile hatima ya kesi ni kwamba hawakustahili haki yoyote kutokana na kwamba kitendo walilofanya lilikuwa nje ya utaratibu wa ajira. Sasa baada ya kuwa wameshindwa huko kwenye mkono wa sheria, walirudi kwa mkuu wa mkoa kuomba angalau tufanye maridhiano ili ukomo wa ajira yao uwe na chochote cha kupeleka nyumbani. Na ndicho tulichokuwa tunakifanya hapa leo, kwamba stahiki zao kulingana na utumishi wa kila mmoja wao wamelipwa. Malipo ya leo yalikuwa yanajumuisha kinua mgongo, fedha ya likizo ya mwaka mmoja na notice ya kuachishwa kazi. Kwa hiyo tulikuwa tuna malipo ya aina tatu ambayo kulingana na utumishi wa kila mmoja, kiwango cha juu ilikuwa ni 492,000 na kiwango cha chini ilikuwa ni 115,000. Hii ilikuwa ni kutegemea umri wa kila mmoja mahali pa kazi.
Kiwango cha chini kwa
115,000 na cha juu ilikuwa ni 492,000.
kutegemeana.
Jumla tumetumia milioni 12,800,000 kufanya hili zoezi.